Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Vijana oye! Vijana juu! Tuseme sasa wasichana oye! Asante sana. Cha kwanza ni mshukuru Mungu sana kutupatia nafasi ya kufanya huu mkutano wa mafundisho siku hii ya leo. Cha pili niende kumshukuru sana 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 Mama Dorcas kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa ufafanuzi. Unajua nilikuwa pale kuna muda nilikimbia, nikasema hizi bombe hizi hazinihusu kabisa. Kwa hiyo niliona naona kwamba mama amesugua mambo mazuri mazuri sana. Tupige tena mama makofi. Ndio, lakini pia mimi nimshukuru sana Mama Chantal kwa hatua kubwa ambayo umeifanya kutoka Colorado Springs na dada Cynthia na dada nani tena? Tosha kutoka Colorado Springs kwa sababu ya kuja kufuatia mafundisho ya leo. Mmefanya kazi kubwa sana. Angalia walio wengi wako Denver hapa tu, lakini wameshindwa kufika. Na nyinyi mmetoka mbali, kwa kweli tuna sababu zote za kuwapongeza. Tuwapigie tafadhali makofi kidogo. Ndio, na mwisho kabisa nimshukuru sana kijana Shaba kwa kazi kubwa ya kutuchukua video kila mara. Umekuwa ni msaada sana ndani ya umoja wa vijana hapa kwetu. Kwa hiyo Shaba, na wewe tukupigie makofi kidogo leo. Ndio, na wasichana wengine wote tujipigie makofi na tujipongeze kwa kufika. Ndio. Na nasimama kama kiongozi wa umoja wa vijana Colorado, na tulipanga hili kwa sababu tunajua kwamba mafundisho yana umuhimu wake. Na ukweli ni kwamba tunasema sisi kwamba éduquer une femme c'est éduquer toute une nation. Kwamba unapomfundisha msichana au mwanamke unakuwa umefundisha taifa nzima. Kwa sababu huyu mwanamke anapoboreka ataboresha pia watoto. Watoto wanapoboreka wanaboresha jamii nzima. Na matatizo mengi ambayo yanaendelea ndani ya jamii zetu ni matatizo ambayo yanaanza ndani ya familia zetu. Kwa hiyo familia ikiwa sawa, na tunategemea pia tutakuwa na jamii sawa. Tuko pamoja vijana? Kwa hiyo elimu ambayo mnaipata hapa ni muhimu sana kwa sababu ya maendeleo yenu binafsi, maendeleo ya familia zenu, lakini pia na zaidi maendeleo ya jamii yetu kwa jumla. Na ndio maana nimeshukuru sana kwa sababu umefika. Na kitu ambacho nitawakumbusha pia ni kwamba kusikiliza mambo kama haya haijatosha. Kitu kikubwa zaidi ni kutumikisha, kufanya nguvu, kufanya tunaita application. Yale mashauri madogo madogo ambayo umeyasikia hapa na mengine makubwa makubwa ambayo umesikia hapa, fanya nguvu zako zote uweze kuyatumia ndani ya maisha yako. Hapo ndio utapata matokeo. Kwa hiyo ni vibaya sana unapokwenda sasa huko, tunaanza kusikia mambo ambayo ulikatazwa hapa, mambo ambayo ulikumbushwa, unaendelea kuyafanya, ambaye watakuzomea wewe huko mitaani. Kwa hiyo ni vizuri sana. Na nitapenda kukumbusha kitu kimoja kwa wasichana wote ambao mko hapa, ambao wameolewa na ambao bado hawajaolewa. Unajua semina yetu ilikuwa na title ya kusema kwamba tunawezaje kujiboresha kuwa nje ya ndoa au tuko ndani ya ndoa na bado ni wasichana, tunawezaje kuwa wasichana bora? Kitu ambacho naweza kuwakumbusha ni kwamba kujiboresha kwa msichana ni maamuzi, ni maamuzi yako, na hailishi kwamba uliishi ndani ya tabia ambazo hauzipendi kwa muda gani. Kuanzia leo tunapomaliza hii semina, unaweza kusema kwamba mimi nitajiboresha, mimi nitakuwa msichana wa tofauti kuanzia leo. Kuwa msichana wa tofauti ni kuwa na uwezo wa kujenga sifa mbalimbali ambazo zinakutofautisha na watu wengine ndani ya jamii. Wasichana wewe, una uwezo wa kujitofautisha kuanzia leo. Na ili kujitofautisha, kuna jambo moja kubwa na muhimu ambayo nitapenda uzingatie. Ili kujitofautisha, unatakiwa kujiwekea mipaka mbalimbali. Mipaka mbalimbali. Sitaweza kufanya hiki, sitaweza kwenda pale tena, sitaweza kufanya hiki, sitaweza kuruhusu hiki ndani ya maisha yangu.
Alafu unapojiwekea ile mipaka unakuwa kama vile uko mchambuzi, unachambua mambo ya kufanya. Sio vizuri uwe kama nguruwe au bata. Bata ukimpa wali anakula, ukimpa majani anakula, ukimpa nyama anakula, kila kitu. Unatakiwa uwe selective, uwe unachambua mambo ya kufanya. Itakusaidia sana. Kuanzia leo jiwekee mipaka ndani ya mambo mbalimbali. Na kuna maeneo mbalimbali ambayo ni muhimu sana ya kujiwekea mipaka au ya kufanya uchambuzi. Eneo ya kwanza, kama jinsi mama alisema, ni eneo ya mavazi. Jaribu kuangalia mavazi yako ya kila siku, unavaa vipi? Kwa sababu walio wengi tunaenda na mambo ambayo yana trendi huko nani AliExpress, juu AliExpress kule mnachukua mambo mengi sana. Mnaangalia kwanza huyu anavyoonekana, unaenda kununua kama yeye. Unashindwa kujua kwamba unatakiwa kuwa msichana ambaye ni mfano, uwe selective. Unatakiwa uwe mchambuzi wa nini unavaa. Na mnakumbuka sisi ni watu ambao tunatoka ndani ya mila fulani fulani ambazo haziruhusu mavazi fulani fulani. Kwa sio kila kitu ambacho kinavaliwa na utavaa. Ili ujenge sifa zako na uwe msichana ambao uko tofauti, lazima uangalie pia upande wa mavazi. Na tofauti na mavazi, unatakiwa pia uangalie maneno. Unatakiwa pia uwe mchambuzi wa maneno. Jiwekee mipaka kwenye maneno. Maneno unayomwambia mume wako, maneno unayomwambia dada yako, mama yako, rafiki zako, watu mbalimbali. Kuna watu watakujaji kutokana na maneno yako. Maneno yako yakiwa ni mazuri, utakuwa umejenga brand ya aina fulani kwamba fulani ni msichana ambaye anaongeaga mambo ya hekima. Wasichana oye! Ni brand nzuri sana. Na kitu kingine tofauti na maneno ni sehemu za kuhudhuria. Unatakiwa pia uwe selective au uwe unachambua. Mimi fulani siwezi kuonekana kwenye club. Mimi fulani siwezi kuonekana sehemu ya usuto. Siwezi kuonekana hapa. Ninaweza kuonekana sehemu fulani na sehemu fulani. Leo kama tungekuwa tumefanya ni sherehe ya wasichana, sherehe ya wasichana, walio wengi mngekuja hapa mmejikwatua ya hatari sana, na yawezekana mngefika kwa muda na wote wangefika, huu ukumbi ungekuwa umejaa kabisa, kwa sababu ni sherehe. Lakini leo ni mafundisho. Angalia watu waliofika. Shida ni nini? Hatujakuwa na ile spirit ya kusema kwamba mimi natakiwa nijitofautishe kulingana na sehemu, niwe nachambua sehemu za kufika. Hii ilikuwa ni sehemu muhimu sana ya kila mmoja kufika na kuja kusikia nini tunazungumza hapa. Wasichana oye! Kwa hiyo unatakiwa pia uwe unachambua sehemu ambazo za kwenda. Na cha mwisho kabisa, uwe unachambua tabia mbalimbali ambazo tabia inatengenezwa na tendo. Matendo ambayo unayafanya, ukiyafanya kwa muda mrefu ndio yanageuka yanakuwa ni tabia. Kwa hiyo kile kitu ambacho unakifanya leo, unakifanya kesho, unakifanya kesho kutwa, ukikifanya baada ya siku kadhaa inakuwa sasa ni tabia, ina maana unaanza kuifanya bila kufikiria. Kwa hiyo unatakiwa pia uwe unachambua matendo yako, kwa sababu yale matendo kesho kesho kutwa ndio yatageuka yanakuwa ni tabia. Na tabia, kumbuka, ndio inakurepresent wewe. Tunasema fulani ni mtu wa aina fulani kulingana na tabia zake. Kwa hiyo unatakiwa kila siku uwe unachambua matendo yako kila siku. Angalia kama ni matendo mazuri kwa mume wako, matendo mazuri kwa dada yako, kwa mama yako na wengine ambao mnaishi ndani ya familia moja. Wasichana oye! Itakusaidia sana kuwa msichana tofauti. Na kwa wale wasichana ambao tumeolewa, nina message fupi tu nataka nimalize. Na hii ni muhimu pia kwa nyinyi ambao mjaolewa mlijue. Kuna mambo matatu makubwa ambayo yamefanyiwa utafiti. Yameonekana kwamba haya ndio mambo ambayo yanasababisha divorce nyingi ndani ya ndoa nyingi. Kwa hiyo kama umeolewa usikilize vizuri, lakini pia kama hujaolewa nisikilize, kwa sababu huko ndio unaelekea. Kuna mambo matatu ambayo yanasababisha divorce au kuachana ndani ya ndoa nyingi. Kitu cha kwanza ni mahusiano yako wewe msichana na watu wengine, lakini pia ni mahusiano ya mume wako na watu wengine. Ina maana kwamba wewe umeolewa, lakini uko na baba, uko na mama, uko na dada, uko na marafiki, uko na watu ambao waliwahi kuishi na wewe, tunaita ma ex, wavulana mbalimbali ambao mliwahi kuishi pamoja, wako ndani.
Ya relationship zako. Mvulana pia ana familia yake, ana marafiki, ana maex na mambo mengine. Hawa imeonekana kwamba ni watu ambao wanachangia sana ndoa nyingi kufa. Ndio kile ambacho mama pia alisema hapa, utakuta kwamba kuna msichana ambaye ameolewa kweli, lakini maamuzi ya ndoa yake mama yake ndo anampa. Kwa hiyo kama hii ni tabia yako, jua kwamba siku ni siku ndoa yako inaweza ikapata matatizo kwa sababu ya hiyo tabia. Kuna watu ambao wameolewa lakini hapendi kuacha mahusiano na vijana ambao walikuwa ni wapenzi wake. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, na hii nakunong'oneza tu, ni kwamba mme wako hampendi mtu yoyote ambaye uliwahi kuwa naye kabla yake. Wana pretend tu, lakini hawapendi hao watu. Kwa hiyo ili kuleta amani ndani ya ndoa yako, unatakiwa kutambua kwamba kitu kibaya sio kuwa na ex. Kitu kibaya ni kumleta ex ndani ya ndoa yako. Hicho ndio kitu kibaya. Kwa hiyo mahusiano yako wewe na watu wengine ambao walipita, unatakiwa uyachunguze vizuri sana. Na moja ya mahusiano ambayo unatakiwa kukata kabisa, kukata kata kata, ni mahusiano yako na vijana ambao mliwahi kupendana, au mahusiano yako na wasichana ambao mliwahi kupendana. Wasichana tupo? Tupo. Hicho ni cha kwanza, kinaleta matatizo mengi sana ndani ya ndoa nyingi. Kitu cha pili ambacho kinaleta matatizo mengi ndani ya ndoa ni maeneo ya pesa. Pesa hapa ni hatari, finance. Utakuta mwanaume apendi mwanamke ajue vya akaunti yake, mwanamke pia apendi kujua nani, mwanamke pia apendi mwanaume ajue kuhusu akaunti yake. Kila mtu anatumia kama anavyopenda. Kunakuwa ni matatizo mengi, hatuingii ndani ya detail, tunasema tu kwa juu juu. Kwa hiyo kunakuwa shida nyingi ambazo zinatokana na pesa, na ndio maana hizi semina zinatakiwa ziwe endelevu, kwa sababu zitaendelea kuwasaidia ndani ya maeneo mbalimbali. Lakini pia kitu kingine ambacho na cha mwisho kinachosumbua sana ni kutoendana kitabia na mambo mengine mbalimbali. Kutoendana. Yaani unakuta uliolewa na mtu, yeye alikuwa anakuficha ficha tabia zake. Unajua wakati huo wa uchumba ni wakati mzuri, kwa sababu ni wakati wa kila mmoja anatakiwa kumuonyesha mwenzake the real self. Unatakiwa uwe real ili kwamba nisije kukuoa au kuolewa na wewe ndio unaanza kunionyesha zile tabia zako. Sasa mimi nilijipima kwa hizi tabia nikasema huyu ninaweza kuoa au huyu ninaweza kuolewa naye. Kufika ndani ya nyumba mambo tofauti. Sasa tunaposhindwa kuendana kwa muda fulani, inakuwa na kushauri, unashauriwa vikao na vikao, haupendi kubadilika, ndoa yako inaweza kupata matatizo. Kwa hiyo ni maeneo mbalimbali muhimu sana kwa sababu ya maisha yetu. Na ili nisiwe mzungumzaji sana, nitapenda tu kumalizia kusema kwamba maisha yetu kama wasichana, mazuri au mabaya, yako ndani ya mikono yetu. Na unaweza mpaka leo kuchukua maamuzi fulani ambayo yanaweza kukusaidia kuwa mwanamke bora ambao unajitofautisha, ambaye tunakuchukulia mfano ndani ya jamii. Ndio namuelewa. Namuelewa. Kwa hiyo nashukuru sana wasichana kwa kuhudhuria semina ya leo na semina zingine mbalimbali ambazo zinaendelea. Nitaomba tuendelee kuhudhuria na tuendelee kuja wengi zaidi, itasaidia. Ya, nashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki ninyi wote. Asante.
Wadada hoye! Oye! Hakuna baridi. Emo. Sawa, kwa mwenye sikio afanye nini? Asikie. Tumeshaambiwa ni machache.